Hey, come on, hello guys, what's popping, what's trending ndani ya mitandao ya kijamii? Kumekuwa kuna habari kubwa kwa hivi sasa baada ya Yanga kuingia hatua ya makundi katika kombe la shirikisho. Yanga ameingia hatua hiyo baada ya kumtoa klabu Africain ya Tunisia, wakimfunga goli moja pale pale nyumbani kwao katika dimba la klabu Tunisia. Okay, Yanga amejitahidi sana na wamecheza mpira mkubwa, hasa kongole nyingi zikienda kwa Sure Boy pamoja na Aziz Ki, substitute yake ikionekana ina maana kubwa sana, ilileta hali ya upambanaji kwenye timu na hatimaye Yanga aliweza kupata goli moja ambayo ilimvusha moja kwa moja katika hatua ya 16, katika hatua ya makundi. Kwa hiyo hadi hivi sasa Young African amerejea nyumbani na anasubiria kupangiwa na mtu yoyote katika hatua hiyo ya makundi, ila klabu ya Africain Tunisia wamekuwa na mgogoro mkubwa sana na mashabiki ama wapenzi wa klabu Africain wakitaka rais wao ajiuzulu, na kuelekea kwa malalamiko hayo kuwa mengi zaidi, rais wa klabu hiyo ameamua kutandika daruga katika klabu ya Africain baada ya kutolewa na Dar es Salaam Young African. Maana yake likitafsiriwa ni kama jambo la aibu wamewezaji kutoka katika hatua ya mapema kiasi hicho, hatua ya playoff. Hayo ndio yaliyojiri mwanamichezo mwenzangu, ila usisahau kusubscribe, pia unaweza ukalike ama kucomment. FS Sports, karibu sana.